Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ndugu zangu, ametuumba sisi tujuane na tusaidiane. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurat, ya ayuhan nas, enyi watu. Ya ayuhan nas, huu mwito si wa waumini, ni wa watu wote. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumewaumbeni nyote kutokana na mwanamume na mwanamke, yani Adam na Hawa. Hii ndio asili yenu nyinyi nyote. Mngajiona wengine ni weupe, wengine ni wekundu, wengine ni weusi, lakini asili yetu yote, na ukisoma vile vile kwamba asili yetu ni udongo, basi ule udongo haukuchukuliwa sehemu moja. Allah Azza wa Jal alichukua udongo wa kila sehemu, ndio akaumbwa na baba yetu Adam, na ndio maana utaona kwenye vizazi vyake wametokea watu tofauti tofauti, lakini asili ni ile ile moja. Damu ikitoka kwa mtu mweupe na mweusi, rangi ni ile ile nyekundu. Figo, maini, huko ndani kote tuko sawa, mifupa yako na yangu yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutofautisha tu kwenye rangi zetu na lugha zetu na hizi thakafa tunazoishi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tumewajalieni kuwa nyinyi ni makabila mbalimbali na mataifa mbalimbali ili mpate kujuana. Na hili neno litaarafu si kujuana tu, tukenda kwa asli ya neno hili taaruf, yamaanisha kujuana na kutendeana wema. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu, akatuleta mataifa mbalimbali na makabila ili tuweze kusaidiana, ili tuweze kuokoana, tuweze kuhifadhiana na kustiriana na kupeana na kusaidiana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mulijue kwamba yule aliye mtukufu zaidi mbele yenu, baina yenu nyinyi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni yule atakayekuwa mcha Mungu zaidi. Kila wewe ukiwa karibu na Mungu, kila ukiwa wewe ni mtekelezaji zaidi wa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mwenye kuepuka yale Mwenyezi Mungu aliyokukataza, ndipo unapokuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa wewe ni bora. Haijalishi ukoje wala watokea wapi wala asili yako ni nani. Ukiwa wewe uko karibu na Allah, basi wewe ndiye bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumliko mwingine yoyote.